Yes, yembo uko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV na ndugu yako hapa, your boy the one and only town DJP Rajab Akili Kabonga, baba la baba. Karibuni sana kwa wote ambao mko mnasikiza matangazo yetu. Najua kwamba mko wengi ambao mko mnatusikiliza toka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central na East Africa, na pia wale wanetu wa nguvu ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini na DRC nzima pia tuko tunasikika vizuri sana. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Big up sana kwa Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine. Big up sana kwa Kizabe Ayeba. Big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele. Big up sana kwa King Sele, the only one king from USA, and Kiss Kandeke, da Feza, da Laetitia, da Irene, da Asha. Wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Sijamsahau pia ndugu yangu Emeka Ike Dennis, atajijua ni maarufu, ukiambia tu hivyo anakuwa anajua anaongea na nani. Saje Philosophy pia na Kashosi kutoka Australia. Sasa ndugu zangu, magaidi wa M23 tabia ambazo wako wanazifanya zinawakera watu. Yeah, of course zinawakera watu sana. Mauaji ambayo wako wanayafanya Kivu ya Kusini inaletea kwamba mpaka watu waanze kusema kwamba tuko tunadili na watu moja, wahuni, wanyang'anyi, wezi, vibaka ambao wanakera kabisa. So na kitu kingine pia, kauli ambayo mzee William Amuri Yakutumba aliweza kuitoa ya kusema kwamba sisi tuko hapa tunasubiria, licha kwamba tumeambiwa CCLF, lakini tuko tunapigana na makahoko kila siku. Kwa hiyo kama wao wanasema kwamba watakuja, waje tu, lakini hawatasababu kitu. Na nukuu kauli yake, kama banasema ke watakuja kushambulia, wakuye tu, mais hawatasababu kitu. C'est vrai. Sasa katika haya mambo yote mawili kuna fact moja ambayo nilikuwa nazungumza kila siku mara kwa mara. Hii mauaji ya Rwanda, genocide of Rwanda, haiko Wahutu ndio walianza ka genocide of Rwanda. Lakini kuna shangaa communauté internationale kwa nini iko inapatia kipaumbele Watusi alafu wanaminimize Wahutu, wakati Wahutu ndio walikuwa ba victime ya massacre ilifanyika Rwanda. Ni TT RPF. RPF si ndio ya banani, si ndio ya kina Kagame. Ni tete RPF kumuua Habyarimana, kumubombarde mundege, tena bakaua ba president bawili, Cyprien wa Burundi na Habyarimana wa Rwanda. Bahati nzuri tu Mobutu naye aliweza bakoko baliweza mpanda muispira kambia nao usene mwiyo avyo. Naye pia tungesikia president wa Zaire Mobutu naye anafia mwili avyo. Ushaelewa pale? Sasa haya mambo tutayajadili kwa upana kidogo, maana kuna ndugu yetu mmoja amekuja na kitu cha upekee ambacho tutakwenda kuungana naye. Yeah. RPF, nini, Interahamwe, sijui FDLR, sijui hapa ni hapa, hapa ni banani na hapa ni banani. Huu mkanganyiko wote hapa ni nani? Na kwa nini sisi Wahutu, sisi Wabantu, wamoja wetu wako na kuwa itilize na Watusi, utafikiri ni kwa faida yetu, kumbe ni kwa faida yao wao wenyewe. Unaona hata ujio wa mzee Laurent Desire Kabila. C'est vrai, bo siko na piétiner mémoire ya mzee, lakini mzee alikuwa ni homme fort. Lakini ujio wake ilikuwa ni pretext ya kusema kwamba kutoa udikteta wa Mobutu. Sawa. Lakini sasa nyuma yake kuna nani? Ndo sosiko pale. Nyuma ya mzee kulikuwa kuna nani? Ni sawa na Corneille Nangaa leo. Leo Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa hata bafike Kinshasa bachukue pouvoir, aseme Kongo ebo ndo unanibadilisha. Bitatokea tu hivi hivi. Juu nyuma kuna nani? Nyuma kuna mtu ambaye iko na plan ya kukata nchi. Nyuma kuna mtu mwenye iko na plan ya kuchukua kipande cha nchi. Nyuma kuna mtu ambaye iko na plan ya kupora mali za nchi. Tena nyuma kuna mtu ambaye iko na plan ya siku moja atawale nchi. Kwa hiyo lazima tu mambo ingeharibika. Unaona?
Kwa sababu ni wajinga ambao hawafunzwi na historia, wanaamua kutumikia magaidi wa M23. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Hii ni Baraka1 TV ambapo unasikiliza habari zetu na maelezo zitajikita sana katika haya mambo, na nafikiri utakuwa na wakati mzuri sana wa wewe kuweza kuwa pamoja na sisi. Ndugu zangu, wakati unasikiliza habari zetu za moto, tafadhali kipindi cha maelezo na habari hivi, kuwa makini sana, sikiliza pointi hadi pointi. Dakika 15 sio nyingi kuzisikiliza na unakuwa unamaliza kipindi. Yeah, ukifanya hivyo unakuwa unatupa nguvu. Unaona? Yeah, unakuwa unatupa nguvu ya kipekee sana. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba nawashukuru kwa mara nyingine tena, na twende hivi. Sasa katika haya ambayo tutakwenda kuyazungumza ni kwamba Mzee William Amuri Yakutumba alikuwa iko determined. Alizungumzia suala la kuwapiga magaidi wa M23. Endapo watajaribu kuja, kile ambacho watakutana nacho hawatakisahau. Wala hata akuzungumza sehemu juu ya kuwafariji. Haiko vile kwamba iko na wafariji, haiko na fariji mtu. Iko naongea fact yenye iko. Iko naongea venye yeye anajua. Na sisi ambao tunaendaga kule, ambao tunakutana nao, tunajua kweli, tunasema mzee kenye iko naongea hapa wala hakosei. Mimi nikwambie ndugu yangu, ukienda mwi plane ya Ruzizi, uzunguruke ti yote, utasema sasa nini kinatublokea hapa sisi tusiende Bukavu na Goma sasa hivi? Kwa sababu effective yenye iko tu mwi plane ya Ruzizi inashinda bakahoko benye biko Kamanyola, benye biko Bukavu, benye biko Nyabibwe, benye biko Minova na benye biko Goma na Rutshuru kote kule. Sababu hapa tuko plus ya 26,000 soldats. Kamata Bazalendo, kamata ba FARDC, kamata na FDNB, Force de Défense Nationale Burundaise. Unaona? Plus ya 26,000. Kwa hiyo tuestime ma 30,000. Basi kuko 30,000 hommes. Tuseme tupasue njia hapa. Si dakika mbili tuko Goma. Kwa hiyo mzee alikuwa anaongea jambo lenye anaelewa. Sasa watu wako wanalaumu sana. Kwa nini hamwendi kupigana? Kwa nini? Jamani, tuongee mara ngapi? Tuambie nini kwamba hatuwezi toka hapa bila komandema yenye iko fix. Na pili, wakati unaenda kumshambulia adui hauwezi enda na silaha za kujikinga, kwa sababu katika mipango ya kivita, wataalamu wa kivita, kuna silaha za mashambulizi na silaha za kujikinga. Ushaelewa? Kwa hiyo ukienda kumshambulia mtu inabidi uwe na backup ya kutosha, kwamba unaenda hii inaisha, nipe, unaongeza magazine inaisha, unaongeza, ndo utamshinda adui haraka. Mesio unaenda inaisha tena uanze kukimbia uende ujiravitae baada ya siku mbili, utaishiwa. Utaishiwa. Na ndio maana vyote vinaomba ni mechanism kwamba tukubaliane, FARDC, serikali iseme okay bwana, huku vinashindikana, kwa sasa nyie mpasue njia pale. Ni sasa hivi. Na cette fois tunashukuru kwa sababu chef de l'etat yeye peke ndio iko nachukua usukani. Iko nafuatilia situation yeye mwenyewe, anaona yeye mwenyewe siko naenda. Heureusement bazalendo biko mu contact na chef de l'etat direct. Hapana sema kupitia mtu mwingine, no, direct. Unaona? Direct yeye peke biko ai kule ni hivi ni hivi nini kinachokana hiki na hiki, okay. Tinda mbongo na pesa bango manduki. Pesa bango na ni masasi. Basala boy na boy na boy na boy. Ile ndio iko pale. Kwa hiyo kuweni na uvumilivu, surtout ndugu yetu bebiko Bukavu na Goma, mko mnalalamika sana.
Mnasema oh, Bazalendo mnakawia mkiwa mtukomboe, biko nakuya. Ama tuambie kwamba tuko tunakuja. Kwa hiyo ile maneno yake ilikuwa iko na impact kubwa. Kitu kingine ya pili, M23 iko inaua babiana sana. Bakishindwa, bakipigwa na wazalendo, mbio yao yote biko nakimbilia kwa bajene. Kamata bajene, juzi hapa baliwa seti. Baliwa bengine witi ya nyumba moja, achana na bale benye balifaga Ituri. Bengine baliuliwa hapa nyumba moja. Banaua wote. Sasa tutaendelea kuishi mwi hali ya hivi mpaka lini? Na mwe bajene benye mko Mabukavu, mungali mnafanya nini? Si mtoke mwende mjunge na wazalendo? Ndio wale wanakuya, wewe mnakimbia. Ndio wale wanakuya, oh, Hivyo mko na vitu mwakili. Saa bajene wote Bukavu watalamuka wote. Banajivide mu vila Bukavu. Baka huko watasema ye basi. Mtaona kisi batafua ni batakunja. Bajene bote mnavide mu Bukavu, mnatoka mwe wote mnatoka mwa baba. Ni pale yulu tu, oh, yulu ya Maria Kachelewa tu pale yulu tu naingia tu pale ndo tuko pale. Unaona? Hatuko mbali. Tu pale yulu pale. Mnakuya pale tunajiunga sisi tuko pamoja, gisi tuko hapa. Na kesho tunaingia pale. Kwa hiyo mwache kuwa mnasubiria mpaka baka huko bakuye ndio bakamate shauri yenu. No, hiyo ilikuwa ni message ambayo mnatakiwa mwitie mwakili na mjue kwamba lazima tujipiganie sisi wenyewe. Tumalizie na hili swala. Hili swala la Watusi kulaumu Wahutu, na cha ajabu ni kwamba Wahutu wenzetu sisi Wabantu tuko tunatumika kwa kuwafavorize Watusi bila kujua. Tuko tunatumikishwa na Watusi kwa kuwazia ni kwa faida yetu, kumbe ni kwa faida yao wao wenyewe. RPF, RDF, M23 ni wamoja. Ukisikia RPF ndio ile yenye iliweza ya wakina Kagame kuchukua nchi ya Rwanda, si ndio hiyo? Aha. Wakampiga Habyarimana, ndio mwanzo wa masaka. Nitete ebo kumua Habyarimana, masakre isingetokea. Na selo ma histoire kisi zinasema benye balikufaga mingi mwile vita ya Rwanda ni Bahutu, sio Batusi. Ile pale inaeleweka. Sasa huku kwetu ile kundi ya ba RPF ndio hii M23. Bote benye walikuwa mwile kundi ya kumua Habyarimana ndio biko wewe sasa hivi. Bakina Bosco Ntaganda, bakina Sultani Makenga, bakina Masunzu, bote baliwe kutumika mwile jeshi la Rwanda. Bale bote ba James Kabarebe bote balikuwa mule. Ndio hapa biko mu M23 sasa hivi. Kwa hiyo M23 haiko sema ni Kongo, M23 ni Barwande 100%. Sikiliza huyu ndugu yetu hapa.
Papa Rajabu, jambo jambo sana na hongera sana kwa maandalizi. Samahani kwa usumbufu, lakini vile vita ambavyo viko kwetu Kongo vimefanya miaka 30. Unajua kwamba vile vita vimekawia ni kwa sababu ya sisi Wahutu, hesabu hazikuenda mbali. Tuliona kama ni Watusi wanakuja wanani, Laurent Kabila anakuja kupindua Mobutu kwa kisingizio kwamba ni dictateur. Dictateur yani ni yule mtu ambaye anaamua, yani anadikte. Kiongozi role yake inakuwaka ya kudikte. Sasa kama kiongozi hajui kudikte, yani huyo kiongozi anashindwa na nini? Na kuongoza. Eh? Lakini vile vita ni vita, ni kama vile mechi. Kuna ekipe mbili au kundi mbili ambazo zinapambana. Kuna kundi la Wahutu na kundi la Watutsi. Nasikia ili kundi la Wahutu hili Wale watu wanaliita FDLR, kila leo FDLR. Sasa na kundi la Watutsi ndo linaitwa RPF. Unasikia? Sasa yule mkubwa ule wa RPF Paul Kagame akikuya huku kuwazungu kufanya masingizio yake, anakuja kushtaki FDLR aseme ndio walifanya genocide. Lakini eske FDLR ndo waligundua ile ndege ambayo Paul Kagame nani alikuwa ndani ya Habyarimana? Ni FDLR ndio ilipiga avyo ya Habyarimana. Yenye ilipiga avyo ya Habyarimana ni RPF. Na ile ndio ilikuwa silaha ya mlio wa kwanza wa silaha wa mwanzo wa genocide. Ilikuwa silaha ambayo ilipiga avyo ya Habyarimana. Unaona? Kwa hiyo kuko kundi mbili pale, kuko FDLR na RPF. Lakini ona cha ajabu, kuliko Wahutu wote kujiunga upande mmoja wa FDLR na wakataa ile genocide ambayo wanawachafua watu, lakini wote wanakimbilia ku RPF. Unasikia? Na ule mwenye munaita seme njo president wa parlement ule Munyarwanda muutu mtu wa FDLR anakimbia kutetelea FDLR, anakimbilia ku RPF yenye na winda sisi Wahutu. Vile vita ni RPF ndio inaingia kuangamiza Wahutu. Kwa hiyo yeyote ambaye alishajiunga, niko na regrete sana na kabila zetu za Kivu kujiunga na RPF. Sisi Wahutu ndio tuko na eneo, udongo ni wetu. Kwa nini tujiunge na RPF kusaidia Watusi kunyang'anya sisi udongo? Niko na uchungu mwingi sana na huzuni nyingi sana kusikia Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Warega, Washi, Wabwari, Wazoba eti na wao wamejiunga na RPF kutaka kupambana kupiga makabila zetu. Niko na regrete sana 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 na hicho kitu ndugu. Sasa mfanye soulèvement sisi Wahutu tutoshe ule mtu wa RPF ule mwenyeko pale ku parlement atoke, hata kama Tshisekedi hajaongea kitu. Mumkatalie, mumfungie njia asingie muofisi ya parlement yetu. Ile ni haki yetu sisi Wahutu, sio ya RPF. Ile parlement ya Congo. Asiingie mwile parlement hata siku moya, mumkatalie.
Na asante sana kwa watu ambao wameweza kusikiliza. Nafikiri hii dossier ya Kamerhe ya Kamerhe tuishie hapa. Tushaongea Kamerhe sana sana sana. Serikali ishasikia. Nafikiri Kamerhe ya dawa yake iko jikoni. Asante kwa wote ambao mko Baraka1 TV. Mengine tukutane saa 9 ambako tutakuwa na mjadala mpana kidogo sana na baadhi ya vipengele ambavyo vimefanyika kule Doha, maana watu kama vile wamechanganyikiwa na makubaliano ya Doha,